Mpoki Buya Kamina Mwandagasia.
Upo Mwakilembe.
Mimi nipo kama sipo, lakini nilikuwepo huko nitokako.
Ehe, ndio.
Amani amani kama mbinguni, kama asemavyo Santiago. Lakini hiyo amani nafikiri ni ya mbinguni tu.
Kwa kweli. Amani ni ya mbinguni Mwakilembe. Amani amani kama mbinguni, kama asemavyo Santiago, lakini amani Mwakilembe kweli ni ya mbinguni.
Eh.
Sasa nilikuwa nakuuliza Mwakilembe, sawa?
Eh.
Mambo ni mengi. Huyu ni vita vya ukoo, huyu ni Esau alifanyeje? Jamani, yale makabila yameshapita.
Mm.
Zile ni simulizi za kale.
Sawa.
Matukio mengine hajawahi kuwepo.
Uh-huh.
Zile ni simulizi za kale. Yale makabila yameshapita, vile vizazi vimeshapita, ni miaka mingi sana.
Mhm.
Sasa huwezi wewe unashikilia tu, na ni Waafrika tu ndio wanashikilia Esau, Ishmaeli, ni ukuda wa Ibrahim, ni Waafrika wanashikilia, lakini wenzako wanaangalia ya kwao.
Eh.
Jewish Talmud inasemaje? Yale makabila yameshapita. Wakila inasema hivi, mwaka 1948, nakuuliza tena na nimekuuliza na kuuliza tena.
Aha. Ah.
Umoja wa Mataifa uliidhinisha pale.
Ndio.
Umoja wa Mataifa huu ambao unapiga kelele, na Antonio Guterres ameambiwa ajiuzuru.
Aha. Na Wayahudi.
Kwa sababu amesema kwamba the incidents which occurred in the Jewish people, it does not, yani haikutokea in a vacuum.
Aha. Ah.
It wasn't a vacuum incident.
Ah.
It wasn't a vacuum attack. Kwamba zipo sababu za msingi za kwamba zimesababisha wale Hamas wakafanya ile tatizo pale. Sasa zipo sababu za msingi zipi?
Mhm.
Kwamba anamaanisha kwamba Israel kwa vyovyote vile, sababu Israel amekuwa akikandamiza akiwaonea Wapalestina kwa miaka mingi, na ndio amekuwa akiwaonea ili yeye survive.
Ah. Aha. Eh.
Survival for the fittest.
Mhm.
Only the strong will survive, the weak will never survive.
Mm.
Only the strong will survive, the weak will never survive. Sasa Antonio Guterres amesema kwamba the incident which took place in the Jewish people, it wasn't an accident, which means it was an event which was planned or which was, yani kama tukio fulani ambalo lilitengenezwa na Wayahudi wenyewe kwa kuwakalia kooni wa Palestina kwa miaka yote, ndio ikabidi za Palestina wajibu mapigo, kwa kimaanisha kwamba na Wayahudi wakasema kwa kumbe unamaanisha kwamba unaunga mkono kile ambacho kimefanywa na Wahamasi kuua Wayahudi 1400, unaunga mkono Mheshimiwa Guterres,
Accident, yeah. Mhm. Mm. Mhm.
si ndio?
Eh.
Unaunga mkono. Kwa kama unaunga mkono, maana ni kwamba wewe Guterres sasa, Wayahudi wanaongea, kwa wewe Guterres sasa
Mhm.
unahalalisha mauaji dhidi ya Wayahudi.
Eh.
Ndugu yangu mgonjwa ananiambia kwamba kuna shishu inatengenezwa pale, yani kuna dunia, kuna ajenda dunia inatengenezwa pale Gaza.
Mhm.
Watu wamefukuzwa huko, wamefukuzwa, wameenda kukusanyika pale West Bank.
Mm.
Wakajiita wao ni Hamas, wakati Hamas ni wametoka wengine wajiita wanaharakati. Maana tukiitwa magaidi hapa tunasema oh, sasa je, wanaitwa Hamas ni wanaharakati, wapigania uhuru, wanaopigania ardhi, wanaopigania dini ya Kiislamu, wenye lengo la kuanzisha taifa linalofuata misingi ya Kiislamu, sheria za Kiislamu.
Mm. Mhm. Eh. Mm.
Ndio maana Waarabu wote duniani, Waislamu wote duniani wanaisupport Hamas kwa misingi hiyo tu.
Mhm.
Hata wakiua Hamas haina, ni sawa. Hata Wayahudi pia wakiua ni sawa.
Mm.
Maana every action that has an equal and opposite reaction.
Mhm.
Ni tit for tat. Yaani utalipwa kwa matendo yako. Sasa 948
Mhm.
Umoja wa Mataifa ukasimamia uanzishwaji wa taifa jipya ambalo hatukuwahi kuwa nalo duniani, lilikuwepo kwenye vitabu, taifa la Israeli.
Eh. Mhm.
Hawa wenyewe wanasema hapana, haiwezekani, nyie ni makafiri tu, mnatakiwa muuawe wote, haiwezekani, ardhi ya kwetu haiwezekani kabisa, haiwezekani. Watu wakakusanyika, wakusanya nguvu, wakusanyika wa kutosha,
Mm.
wa kutosha. Mwakilembe, lengo kubwa ni kwenda kuifuta Israeli.
Mhm.
Mataifa yamekusanyika ya Kiarabu kama 7 kwenda 10 hivi, na yale makubwa makubwa, lengo kubwa kwenda kuifuta nini?
Mm. Israeli.
Kuifuta hii hapa sio kwenu.
Uh-huh.
Wakati huo huo pia hakuna Palestina.
Mhm.
Wakati huo pia hakuna taifa inaitwa Palestina.
Eh.
Wote hawakuwepo. Mmoja kaanzishwa, wakagawana gawana pale, nyie chukueni chukueni huko. Hapana. Hatuwezi gawana ardhi yetu. Hii ni ya kwetu. Hatuwezi gawana. Ai, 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 watu wakasimamia ukuta huko kwenda kuvamia. Lengo kubwa ni kuwafuta wote.
Mhm.
Kuwafuta wote Mwakilema. Na asingebaki mtu pale.
Mm. Mm.
Yaani Wayahudi wasingekuwa makini kipindi kile 948.
Mm.
Walikuwa ni ndani ya masaa 48 tu.
Mm.
Wasingemwacha mtu pale.
Mhm.
Lengo la kuua watu wote ni kufuta asili ya watu wote.
Mm. Mhm.
Hautaki hiyo asili iwepo.
Mm.
Lengo kubwa. Unapona Marekani wanapambana sana kufuta watu weusi, ni kufuta watu weusi na asili yao yote na utamaduni wao wote.
Yeah.
Leo hii Palestina, Hamas wanapambana kuwafuta Wayahudi, wanataka kufuta Wayahudi wote na asili yao yote.
Mhm.
Bahati mbaya sana, kwa bahati mbaya sana wameng'ang'ania sana sana dini badala ya kujiandaa.
Mhm. Mm. Mm.
You must be prepared in anyhow.
Mhm.
Ukitaka uwe vizuri zaidi, uwe bora kuliko mwenzako, you have to be prepared.
Mm.
Lazima ujiandae vizuri sana, uwe na nguvu kuliko adui yako.
Mhm.
Hata kama umeshika Qur'an, shika Qur'an, lakini uwe vizuri pia, equipped, umejipanga vizuri. Umeshika Biblia, shika Biblia, lakini umejipanga vizuri pia vile vile.
Mhm.
Unashika Biblia afu ni dhaifu, unapigwa na Biblia yako. Very simple. Very simple. Sasa wenzao wakajipanga pale, wakataka kuwaua Wayahudi, ikashindikana.
Mm.
Wayahudi wakasema aha, aha.
Mm.
Wakampa akili. Sababu wewe wamewavamia mataifa kama 10, kataifa kamoja nataka kuwafuta.
Mm.
Wayahudi wakasema aha. Kwa hiyo kumbe tunataka tuuae wote.
Mhm.
Aha. Na ndio watu wanaochukiwa sana sasa hivi duniani.
Wayahudi.
Sana sana. Kwa sababu wanachukiwa kwa mambo mengi.
Mm.
Mimi mwenyewe nawachukia kwa mambo mengi sana.
Na wewe tena unawachukia?
Wayahudi.
Eh,
Nawachukia ndio.
unachukia taifa la Mungu aisee?
Nachukia taifa la Mungu, ile taifa la wauaji.
Ah, ya.
Sema unaniambia tena nawachukia ndio.
Ah, ya. Sasa wewe.
Wale ndio wametengeneza umaskini duniani.
Mm.
Ni wale.
Lakini nasikia na biashara ya utumwa pia walihusika sana.
Ndio walio unasikia ndio waliofadhili biashara ya utumwa duniani.
Ai, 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 ai. Taifa la Mungu hili.
Ni wale. Wale ndio wanaomiliki mfumo wa pesa duniani.
Mm. Uh-huh.
Ni wale. Wale ndio wameshika mpaka mafuta ni wale.
Ushoga.
Ushoga ni wale. Wamejilimbikizia mali ni wale. Sasa niwapende Wayahudi, niwapende Wayahudi mimi.
Lakini taifa la Mungu wewe Mpoki, lakini ni taifa la Mungu usisahau.
Mungu yupi? Mungu wao Wayahudi.
Ah.
Kuna Mungu na Mungu wako Mungu wengi.
Haya tuendelee.
Si amesema kuna Mungu wa Israeli.
Eh.
Ukisoma kitabu cha nini, ni Waefeso au ni nini? Kuna Mungu wa Israeli kutoka Mungu wa Israeli kuanzia mwanzo mpaka mwisho.
Mm. Eh. Eh.
Ni Mungu wa Israeli, Mungu wa Israeli. Maana kuna Mungu wa Israeli.
Okay.
Sasa unafikiri ni wapenda wauaji? Mimi mtu yoyote ambaye anaua wenzake, anaua wenzake pia na misingi ya kujilinda, hawe Mpalestina, hawe Myahudi, hawe nani, siwezi kusimama naye.
Mm. Mm. Uh-huh.
Siwezi kusimama naye.
Sawa.
Wakasema, oh, mbona sasa unasimama na Urusi?
Mhm.
Urusi hakuwa wa Afrika.
Kweli.
Wakasema sasa
Ehe.
mmoja wajumbe wa Hamas.
Kabla hujaenda huko kwa wajumbe wa Hamas, umetuacha hewani. Hebu nikukumbushe. Umesema hawa walipoona kuwa okay, kumbe tunatakiwa kuuawa wote. Ah, wakapata akili. Sasa hiyo akili haujatuambia, unatupeleka Hamas.
Ndio nakwambia ndio unapopanda chuki ya kuua mwenzako nafikiri atakupa adhabu gani?
Ehe. Mm.
Atakupa adhabu gani? Weka vitu mengine pembeni huko.
Eh.
Weka si Qur'ani pembeni, weka Biblia pembeni, weka pembeni.
Ehe.
Unapopanga wewe kumpa mwenzako adhabu ya kifo, unamuua mwenzako kabisa.
Yeah. Mhm.
Na unayemuua yuko peke yake, bora angekuwa mmoja au watano.
Ndio.
Taifa zima unapanga kulimaliza lote. Sawa?
Eh.
Sio Hamas, sio Israel. Unafikiri mwenzako anakupa adhabu gani?
Ya kifo.
Yaani umuue mwenzako afia kuchekecheke. Basi sisi hawezi kuchekechekea.
Mm. Mm.
Ndio utakuja tu utasema kwamba oh, wale ni magaidi. Ni sawa, ni magaidi.
Mhm.
Kwanza wale ni mashetani. Sawa, ni mashetani, ndio.
Kwa sababu vitendo wanavyovifanya ni vitendo vya kishetani, lakini wanaangalia kwamba je, ingekuwa ni wewe ungefanyaje?
Eh.
Katika ukuu wa Mwafrika,
Mhm.
mtu aliyekubakia mama yako, mtu aliyekuulia mzazi wako huku unaona, mtu aliyemshika mama yako akiwa kichanga na akiwa mjamzito akampasua katikati,
Mhm. Mm. Mhm.
mtu aliyekata miguu ya wazee wako, mtu aliyewafanyia castration, because black people are castrated for many years.
Mm. Mhm.
Watu wote hao, mtu huyo tena akwambie bana, nimekuletea dini. Hiyo sio dini.
Mm.
Hiyo dini yabaki nayo yeye na familia yake na ndugu zake. Hiyo sio dini.
Mm.
Hauwezi kumsamehe mtu aliyekufanyia yote hayo, huwezi hata siku moja. Hakuna msamaha wa namna hiyo duniani, labda kwa Mungu, na Mungu hamna msamaha wa namna hiyo.
Mm.
Mtu aliyekufanyia vurugu zote hizo unaweza kumsamehe, ni nature ipo hivyo.
Hata
Sasa wale walivamia wenzao kwa lengo la kuwaua, kuwaangamiza wote wote,
mm.
hakukuwa na mwenye busara hata mmoja, na mwenye akili hata mmoja hakukuwepo.
Mhm.
Sababu mambo kama haya lazima watu waelewe tunazungumza nini.
Yeah. Mhm.
Walianzishwa pale wa Israeli.
Mm.
Ni makosa ndio na Umoja wa Kimataifa, makosa makubwa sana.
Mm.
Umewachaje? Yaani wao wanataka dini na Umoja wa Kimataifa, wao nini kimetokea hapa?
Aha.
Wakapanga kuwaua. Walipopanga kuwaua Wayahudi, wakavamia kuwaua Wayahudi, lengo la kuwafuta wote, kana kwamba pale sio kwao.
Mm.
Wayahudi wakapata akili, kumbe tunatakiwa tufutwe.
Aha.
Na wanafahamu fika Wayahudi kwamba wanachukiwa na ulimwengu wa Kiislamu, wanachukiwa na watu wengi sana duniani.
Ah.
Wanafahamu fikra, wanafahamu vizuri sana kwamba wanachukiwa na hawajali, hawaogopi, ila wao wanajihami wao kama wao, kwa sababu unaambia ndio maana kataifa inaweza ni kataifa kadogo, kana sio kadogo,
Aha. Ah. Mhm.
shida sio udogo, shida wamejiandaa,
Mm. Mm.
wanafahamu kwamba wanachukiwa, wanafahamu kwamba wanatakiwa wafutwe tu, wao hawakuwepo, hawa ni wengine.
Mhm. Ah. Ah.
These are very new people, hawakuwepo miaka hiyo, ni wengine kabisa hawa.
Mm.
Wayahudi wenyewe walishakufa wote, nyinyi ni wageni, mmekuja hapa ni ardhi yetu, tunawafuta wote.
Mm.
Wakasema aha, tufutane basi. Kwa nini kinafanyika pale?
Aha. Ni kufuta.
Angalia namba, wewe hata usema oh, Hamas wamefanya jambo la msingi sana, jambo kubwa sana, Hamas ni bora zaidi, sifia, lakini njoo kwenye data, angalia statistics zinasemaje.
Mhm.
Hutaki waonee huruma, hutaki kuwahimiza sababu ni dhaifu. Ndio unapigania kitu ambacho ni cha kwao sawa, lakini ni dhaifu.
Mm.
Wewe ni dhaifu, huna nguvu, huna uwezo wowote ule, unafanya maajabu na nini, unatumia dini.
Mhm.
Sasa unatakiwa uonee huruma. Umesema ndio Hamas wana nguvu, wana uwezo mkubwa, wamefanya la maana, wameshinda vita hivi na hivi na hivi. Kwangu mimi ni mashujaa Hamas, mwingine mimi Wayahudi ni mashujaa, sawa.
Mm.
Angalia data pale zinasemaje, kwenye ubao pale panasemaje?
Mhm.
Naona mkawa mnawapamba watu, mnawapamba watu, hey, hey, weni ndio Hamas, safi sana, endeleeni, endeleeni. Unafikiri utajibiwaje wewe sasa?
Mm.
Unataka kujibiwaje? Ukijibiwa, oh, wanaua watoto, wanaua watoto. Sasa umesema ni wanapigania ardhi yao. Huwezi pigania ardhi kwa kuua watu.
Eh.
Ukijibiwa afu uweze kujificha kwenye vichaka, unajificha kwenye vichaka, unajificha ficha. Si umeshaua watu. Kesi ukishaua ni wewe ni kwa kuua tu vile vile.
Mm.
Wanakuua wewe na vizazi vyako.
Aha.
They don't care. Wanakuua wewe na vizazi vyako.
Sawa bwana.
Ndugu yangu, nikushukuru ndugu yangu.
Haya, asante sana.